Fuata ni uharibifu. Kwenye ile Mathayo 7:24-27 Yesu akatoa mifano ya wajenzi wawili. Anasema kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo na mvua zilipokuja na dhoruba zikaipiga ile nyumba, ile nyumba haikuweza kuanguka kwa sababu imejengwa katika mwamba. Na Yesu alikuwa anamaanisha mwamba ni neno la Mungu, mtu anayetii, anayefuata maelekezo ya Mungu. Lakini upande wa pili, kwa sababu siku zote wapo watu ambao hawawezi kutii, pamoja na kusikia, pamoja na kuona, lakini hawawezi kutii. Yesu akasema kila anayesikia maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo, mvua na dhoruba zilipoipiga ile nyumba, ile nyumba ikaanguka, na anguko lake lilikuwa ni kubwa. Hakuwa anazungumzia nyumba, alikuwa anazungumzia anguko linaloweza kutokea la mwanadamu pale anapoacha kuyasikiliza na kuyafuata maelekezo ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tayari mara ya kwanza kabisa Mungu alitoa maelekezo kwa Adamu na Hawa jinsi ya kuishi katika bustani nzuri ya Edeni. Lakini baada ya uasi tunaona maelekezo mengine yanatolewa na Mungu kwenye ile Mwanzo 6:13-14. Maelekezo yanatolewa na Mungu kwa Nuhu, maelekezo ya kujenga safina. Mungu kwenye ile Mwanzo 6:13 tunasoma hivi: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na nyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanyie safina mwangaza, ukamalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina, na katika ubavu wake ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona haya maelekezo ya aliyopatiwa Nuhu, kulikuwa na tukio ambalo Mungu alikuwa anaenda kulifanya. Na ukisoma kwenye sura ile inayofuata ya 7 mstari ule wa 6 na wa 7 tunasoma hivi: Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Kwa hiyo tunaona Nuhu kwa sababu alitii maelekezo ya Mungu, yeye akapokea wokovu. Nuhu anawakilisha wale watu wote wanaotii maelekezo ya Mungu. Wanaotii maelekezo ya Mungu, wao kila wakati maangamizo hayatawapata.
Kila wakati wataweza kuokolewa dhidi ya uharibifu wowote unaoweza kuinuka kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lakini kwa wale wasiotii, tunaona hapa safina imekamilika na ilikusudiwa watu wengi waingie, lakini wengi hawakuweza kuingia, wakawa nje. Mistari tuliyosoma inaonyesha Nuhu aliweza kuingia tu na jamaa yake, basi watu wachache wakaingia kwenye gharika, kwenye Nuhu, kwenye safina, na gharika haikuweza kuwagharikisha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 17 mpaka 21 kwenye hiyo sura ya 7 unaona maangamizo ambayo yaliwapata wale walioasi, wale ambao hawakufuata maelekezo. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi. Na ile ona hao watu wote waligharikishwa kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kutofuata maelekezo ya Mungu. Ukirudi kwenye sura hii ya 6 pale mwanzo, anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukiendelea kusoma hapo chini, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu naye pia ni mnyama tu. Nitaleta gharika, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama pamoja. Lakini maandiko yanasema, lakini Nuhu akapata neema kwa Mungu, akapata kibali mbele za Mungu, kwa sababu yeye hakuwa miongoni mwa wale ambao walifanya machukizo mbele za Mungu. Mstari ule wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa tunaona neema ya Mungu baada ya Nuhu kutengeneza safina, akawaambia tu waingie, watii tu. Neema ya Mungu tu inawataka waingie. Unagundua sasa kwamba kilichowafanya wakati ule wa Nuhu watu waangamizwe haikuwa yale machukizo ambayo waliyafanya. Mungu alishagairi kwa sababu alimwona mwenye haki mmoja anayempendeza. Ni kama Ibrahimu alivyokuwa anauliza wale malaika, je, kukiwa na wenye haki wangapi utaangamiza? Akaambiwa hapana, sitaangamiza. Kwa hiyo kwa sababu Mungu alipomwona Nuhu akagairi mabaya. Baada ya kugairi mabaya akasema basi natoa maelekezo. Kilichowafanya watu wakati ule wa Nuhu wagarikishwe na safina haikuwa yale mabaya. Ni kweli Mungu hapendi mabaya na ndiyo yaliyomchukiza, lakini hapa tumefika hatua ambayo tunagundua kwamba kumbe wale waligharikishwa tu kwa sababu ya kutofuata maelekezo ya Mungu. Ni kweli walifanya walivyofanya, wanajua wenyewe, Na ndio maana maandiko yanasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo Mungu akukumbuka uovu wao. Mungu akuangalia mambo ambayo mabaya, machukizo aliyoyafanya. Alishasamehe kwa sababu alimpa maelekezo Nuhu ya kutengeneza safina. Safina iliyotengenezwa haikuwa ya watu hao walioingia. Safina iliyotengenezwa ilikuwa kwa ajili ya watu wote. Na Nuhu akatangaza hiyo neema. Akawaambia, jamani, maelekezo ya Mungu ni haya. Baada ya muda fulani Mungu ataleta gharika. Lakini watu hawakutaka kufuata maelekezo ya Mungu. Mpaka pale gharika iliposhuka, mvua ikaanza kunyesha kama ambavyo tumesoma, maji yakazidi kuongezeka, yakapita miti mirefu ambayo ilikuwepo wakati ule, yakapita milima mirefu ambayo ilikuwepo wakati ule. Wale wajuzi wa kuogelea wakaogelea, wameogelea, wamefanya jitihada zote ambazo waliweza, lakini jitihada zao hazikuweza kufua dafu. Kuna msemo unaosema jitihada haiwezi kushinda kudra, uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kushindwa walichofikiria, wakakumbuka kufuata maelekezo ya Nuhu, wakaanza kuogelea, wanaifuata hiyo safina, wanagonga, Nuhu, Nuhu, tufungulie, tufungulie mlango, tuko tayari sasa kutii. Tumeshajionea wenyewe kile ambacho ulikuwa unasema ni kweli. Nuhu akawaambia, hiyo kesi jamani, hainihusu, wala sio mimi niliyoufunga mlango, ni Mungu mwenyewe ameufunga. Kwa hiyo sina namna yoyote ya kuwasaidia. Unajua, wakati huu unaweza ukasikia injili kama hii, unakuwa kama unabembelezwa, lakini kuna wakati ambapo utatafuta kutendea kazi maelekezo ambayo Mungu anakupa, na wakati huo ukawa haupo, huwezi kupata nafasi hiyo, kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskarioti, Anania na Safira, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Unatamani, wale walitamani kuingia wafunguliwe na wao waingie kwenye gari, kwenye safina, lakini haikuwezekana. Kama ilivyokuwa kwa yule tajiri na maskini Lazaro kule kuzimu. Tajiri anatamani adondoshewe hata tone la maji, sijui kama ningemsaidia. Mimi anatafakari, anasema yani yale maumivu aliyokuwa anayapata yalikuwa ni makali. Sasa si angeomba kitu kikubwa zaidi, lakini anasema angalau tu hata tone la maji, kwa sababu huku ninateseka, ninaumia. Tone la maji ningemsaidia kulingana na ile kiu, yale mateso ambayo alikuwa anayapata. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tayari tumeona maelekezo ya Mungu kwa Lutu pia. Baada ya wale malaika kwenda na kumwambia Lutu, tumekuja hapa, huu mji utachomwa kwa moto. Na maandiko yanasema Lutu akawa mzito. Si kwa nini tunakuwa wazito kutii maelekezo ya Mungu? Lakini ukiambiwa maelekezo mengine unakuwa wa kwanza. Lakini maelekezo haya ya Mungu tunakuwa wazito. Lutu anaambiwa na malaika, tumekuja hapa, tumekuja kuwasha moto hapa, baada ya muda mfupi apata kuwa kila kitu kitateketea. Sasa cha kufanya Ikatolewa neema pia. Pamoja na watu wa Sodoma walikuwa ni waovu, lakini wale malaika wakatoa neema. Wakamwambia Lutu, kama una watu wengine hapa tukuunganishe nao, waambie tuondoke. Maandiko yanasema Lutu akaanza kujizungusha zungusha, lakini kwa sababu wale malaika walikuwa wanajua muda wa Mungu, Mungu anafanya kwa muda. Maandiko yanasema wakamshika, wakamchukua, wakamtoa nje ya ule mji pamoja na watoto wake. Baada ya hapo sasa ndio kukatokea yale maangamizi. Lakini pia Yoshua ni mtu ambaye aliweza kushinda vita kwa asilimia kubwa sana. Na siri ya Yoshua kushinda vile vita ni kwa sababu ya kufuata maelekezo ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pale alipopewa maelekezo ya kuzunguka ukuta wa Yeriko, maandiko yanasema Yoshua alipofuata yale maelekezo, ule ukuta wa Yeriko ambao ulikuwa ni ngome ambayo Yoshua na wenzake walikuwa wanaona ni kikwazo cha kushinda, walipotii yale maelekezo, ule ukuta ulianguka. Na inasemekana ule ukuta haukuanguka kama hizi kuta nyingine zinavyoanguka, bali ule ukuta Mungu alitenda muujiza, ulititia. Ukuta ambao upana wake ulikuwa na uwezo, ulikuwa ni mpana kama vile barabara inayoweza kupitisha farasi 7 kwa wakati mmoja, lakini uliweza kuzama chini, ukazama chini, na wana wa Israeli wakapita. Yoshua akapita, akapata ushindi. Kilichompatia ushindi ni utii wa maelekezo, kufuata maelekezo ya Mungu. Na Yoshua sio kwamba alipata ushindi wakati wote. Kuna wakati alishindwa, alienda kupigana vita katika mji mdogo tu wa Ai. Baada ya kupata ushindi katika mji wa Yeriko, akaenda kupigana tena na mji mdogo tu wa Ai, lakini huko alishindwa vibaya sana, na akashangaa, kwa nini nimeweza kushinda mahali ambapo palikuwa ni pagumu, nimeshindwa na mahali ambapo ni padogo? Na Yoshua ilikuwa kawaida yake kumuuliza Mungu. Kwa hiyo akamrudia Mungu kutaka maelekezo. Mungu, ni kitu gani? Hebu nielekeze hiki kilichotokea, mimi sio mtu wa kushindwa hivi, imekuwaje? Mungu akamwambia sababu. Akamwambia kilichokufanya ushindwe ni kwamba mmeacha kufuata maelekezo ambayo niliwapatia, ndio sababu mmepigwa vibaya. Yoshua akasema, mimi sijafuata maelekezo. Ni lini Bwana nikaacha kufuata maelekezo yako? Ni lini Bwana nikaacha kukutii? Mungu akamwambia, ndani ya jeshi lako, ndani ya ushirika wako kuna mtu mmoja anaitwa Akan, na huyo ndiye aliyewasababisha ninyi mfe. Watu 3,000 walipigwa wakafa, wamesababishwa na mtu mmoja.
Mungu akamwambia, ili uendelee kupata ushindi, kuna dhambi iko katikati yenu imesababishwa na huyu Akani, kwa sababu yeye maelekezo niliyowapa ya kutochukua nyara zozote baada ya kule vitani, yeye alichukua nyara akaficha, kama ilivyokuwa kwa Gehazi. Kwa hiyo amewasababishia ninyi kupigwa, watu 3,000 wakapigwa. Huwa natafakari sana, yaani mtu mmoja anasababisha watu 3,000. Na ndio unaona ubaya wa dhambi kuingia katika ushirika, hata kama ni mtu mmoja. Ndio maana Mtume Paulo kwenye Wakorinto anasema kama imetokea kuna mtu wa jinsi hiyo ndani ya kanisa, huyo mtu muondoeni, kwa sababu kama ilivyokuwa Akani wakati ule alisababishia jeshi la Yoshua liweze kushindwa, ndivyo huyo mtu anaweza akasababisha ushirika mzima ukashindwa vitani. Mungu atusaidie sana. Na tunaona baada ya Yoshua kupatiwa maelekezo mengine kwa nini wameshindwa vita, akaitisha watu wote wakusanyike ili aweze kuiondoa dhambi katika ushirika wake. Na walipokusanyika ndipo ule msako ulipofanyika, akapatikana Akani, kwamba yeye ndiye aliyesababisha. Mungu akamfichua kwamba ni huyu aliyewasababishia matatizo. Na maandiko yanasema wakampeleka mahali wakampiga kwa mawe mpaka akafa. Baada tu ya kufanya vile, ushindi ukarudi, kwa sababu sasa kila mtu atafuata maelekezo. Ushindi ni pale tu tunapoendelea kuyafuata maelekezo ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona maelekezo, utii wa maelekezo pia ulimpatia ushindi Petro wa kupata samaki baada tu ya kutii maelekezo aliyopewa na Mungu, bila kujali mazingira ya wakati ule, bila kujali uzoefu wake kwamba wakati huo angeweza kusema wakati huu bwana mkubwa, haiwezekani kupata samaki, lakini akasema kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Maana yake nitatii maelekezo yako. Na pale alipotii muujiza ulitokea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunaona maelekezo ya Mungu kwa Musa kuwakomboa watu wake utumwani Misri. Kwenye kitabu cha Musa kiitwacho Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 12 tunasoma hivi. Anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo unaona maelekezo ambayo Mungu alimpatia Musa kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli utumwani kule Misri. Tunaona maelekezo ya kwanza ni hiyo damu, lakini tunaona maelekezo mengine katika ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15 tunasoma hivi: mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Kwa hiyo tunaona hayo maelekezo yaliyotolewa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani kwa muda wa miaka zaidi ya 400. Sasa Mungu ili awakomboe anampatia Musa maelekezo ya kufanya. Kuna maelekezo mengi ambayo alikuwa amewapatia, lakini nimechukua haya tu maelekezo makuu ambayo aliwapatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa moja ya haya maelekezo ambayo Musa aliwapatia wana wa Israeli, tunaona pia katika Agano Jipya Yesu Kristo anawapatia maelekezo wanafunzi wake kabla ya kupaa kwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maelekezo yote tuliyoyaona na yale ambayo Yesu aliyatoa kwa ajili ya wanafunzi wake au aliwapatia wanafunzi wake yana ahadi. Na kuna ahadi za aina mbili. Ahadi ya kwanza ni ahadi ya baraka. Kumbukumbu la Torati 28:1-2 tunasoma hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Mistari inayoendelea inaanza kuonyesha maeneo ya baraka. Nasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Unaonyesha maeneo yote baraka zitafika, Mungu ambazo atakuwa ameamuru. Lakini kuna ahadi nyingine ambayo hii ni kinyume na baraka, ahadi ya laana. Ule mstari wa 15 anasema, Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Anaendelea kutaja pale maeneo ambayo laana hizo zitakupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, yani popote utakapokuwa utahangaika tu. Utaenda watu wanavuna kwenye ardhi nzuri, wewe uvuni, kwa sababu laana inakutafuna. Unatembea na laana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa tukija wakati mwingine tutaangalia upekee wa maelekezo ya Yesu kwa wanafunzi wake. Haleluya. Kwa nini maelekezo ambayo Yesu aliyatoa baada ya kufufuka yalikuwa na maana kubwa katika maisha ya wanafunzi wa Yesu na katika huduma pia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akitupa neema, tutaendelea na somo hili, na Mungu akubariki. Endelea kutii maelekezo yote ambayo Mungu anakuelekeza kufanya. Uwe tayari kutii kwa gharama zozote zile, na ndipo utakapoona au utakaposhuhudia nguvu iliyopo katika maelekezo ya Mungu. Utashuhudia mwenyewe nguvu iliyopo katika kutii maelekezo ya Mungu. Chochote atakachokwambia, maelekezo yoyote atakayokwambia, wewe fanya. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tusimame. Damni mwa Yesu, mwa Yesu, nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damni mwa Mwana-Kondoo, imo nguvu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damni mwa Yesu, mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damni mwa Mwana-Kondoo. Kuna ushindi, ushindi, ushindi wa damni mwa Yesu, mwa Yesu, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu. Damni mwa Mwana-Kondoo, kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu. Damni, damni mwa Yesu, mwa Yesu, kuna ushindi, Damni mwa mwana kondoo. Kuna baraka, kuna baraka, baraka, baraka za ajabu. Damni mwa Yesu, mwa Yesu. Kuna baraka, baraka, baraka za ajabu. Damni mwa mwana kondoo. Kuna mpenyo, kuna mpenyo, mpenyo,
Mpenyo wa ajabu.
Damni mwa Yesu, mwa Yesu.
Kuna mpenyo, mpenyo, mpenyo wa ajabu. Damni
Mwa mwana kondoo. Shukuru Mungu na umwombe Mungu akupe maelekezo, awe anakupatia maelekezo kama alivyowapatia watumishi wake mbalimbali na wakaweza kufanikiwa. Kama umekuwa ni mtu ambaye hufuati maelekezo ya Mungu, mwombe Mungu akusamehe, mwombe Mungu akurehemu. Mwambie sasa, baada ya kusikia somo hili, niko tayari kutii na kufuata maelekezo yako. Mwambie Mungu, twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, na kwa kufanya hivyo Mungu ataanza kukupa maelekezo kupitia Roho wake Mtakatifu, msaidizi aliyetupa kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutufariji, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kututia katika kweli yote. Twende mbele za Mungu na tumwambie Mungu, tunahitaji msaada wako, kama ilivyokuwa kwa Yoshua baada ya kushindwa. Sijui umeshindwa na jambo gani, lakini Yoshua baada ya kushindwa katika ile vita alimwendea Mungu na kumuuliza, na Mungu akampa sababu ya kushindwa kwake. Ni kwa sababu ya kutofuata maelekezo. Hebu twende mbele za Mungu na tumwambie Mungu atupe maelekezo, atupe maelekezo ni wapi tunapokosea, na utayari wetu katika kutii na kutendea kazi yale ambayo maelekezo ambayo Mungu anatupatia ndiyo yatakayotusaidia na kutuwezesha kuweza kupata mpenyo, kuweza kushinda na zaidi ya kushinda katika vita ambavyo vimekuwa vikitukabili. Sielewi ni vita gani ambavyo unakabiliana navyo, lakini kwa kufuata tu maelekezo utaweza kupokea ushindi. Hebu twende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu, unatujua vyema Bwana, unajua jinsi ambavyo tumekuwa hatufuati maelekezo yako, na kwa sababu hiyo Mungu, wakati mwingine tunashindwa, na wewe Mungu unakuwa unatuangalia na kusikitika tu ya kwamba tunaangamizwa kwa kukosa maarifa pale tunapoacha kufuata maelekezo yako. Mungu mwema, tunaomba utusamehe dhambi hii ya kutofuata maelekezo yako, na tusaidie tena Bwana, tufanye upya tena, tufanye upya tena Yesu Kristo, tufanye upya tena, tufanye upya tena, tusaidie. Roho ya utii na unyenyekevu iliyokuwa ndani yako Yesu Kristo. Yesu Kristo ulikuwa mnyenyekevu, naam, hata mauti ya msalaba, ukatii, ukatii, ukatii ili sisi tuweze kupona katika jina la Yesu. Tusaidie na sisi pia, tusaidie na sisi pia. Roho ya utii na unyenyekevu iliyokuwa ndani yako Yesu Kristo ikawe ndani yetu pia, tuweze kunyenyekea na kutii kila wakati unapotuongoza, neno lako linapotuelekeza, kama ilivyokuwa kwa Petro, ulipomwelekeza aliweza kupata mafanikio makubwa. Nasi Bwana tunahitaji kufanikiwa katika maeneo yote, kama vile Mtume Yohana alivyomwandikia Gayo akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Oh, haleluya! Mungu mwema, katika jina la Yesu tusaidie. Tutafanikiwa tu pale tutakapotii maelekezo yako, maelekezo ya watumishi wako. Gayo aliweza kufanikiwa.
Kwa sababu alitii maelekezo ya Mtume Yohana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na neno hili halijashuka bure, neno hili limekuja ili tuweze kufanikiwa katika jina la Yesu. Neno hili limekuja ili tuweze kupokea baraka na wala sio laana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mwema, tusaidie, tusaidie yeyote anayetazama mahali hapa na hata wale wanaotufuatilia mtandaoni. Mungu mwema, nguvu yako haizuiliwe na jambo lolote. Nguvu yako inatenda jambo mahali popote, haizuiliwi na umbali. Haijalishi anayesikia na kutazama yuko umbali gani, lakini pale alipo wewe Mungu upo, na kwa sababu wewe Mungu upo, niko ambaye niko, utamtendea muujiza. Mpe maelekezo, patie maelekezo, patie maelekezo ya kumtoa na kumfungua katika vifungo ambavyo vimemfunga, kama ulivyofanya ulimpatia Musa maelekezo ya kuwatoa na kuwakomboa utumwani watu waliokuwa wameteswa. Yesu Kristo ukawaokoa katika jina la Yesu, kwa sababu uliona mateso yao na hata sasa unaona mateso ya watu wako, na tumaini tulilo nalo pekee ni katika injili yako. Injili inapohubiriwa, Bwana wa majeshi, ndilo tumaini letu, ndilo tumaini letu, ndilo tumaini letu mahali hapa, ndilo tumaini letu kwa wale wote wanaosikia katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wote wenye uhitaji. Mungu kawabariki, Mungu kawainue, Mungu kawatetee, Mungu kawapiganie kwa utukufu wa jina lako takatifu, ili wewe Mungu uendelee kutukuzwa, ili wewe Mungu uendelee kutangazwa katika jina la Yesu, na ijulikane ya kwamba wewe Mungu upo, Mungu uliye hai, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ana uhitaji wote anaweza kuja hapa mbele, tutaomba kwa ajili yake, au pale ulipo tutaomba kwa ajili yako. Wewe Bwana Mungu usiyeshindwa, hakuna kama wewe Bwana,
Hakuna kama wewe,
hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu.
Ila za shetani, hatimaye mzidi.